Mjomba umeng'ara.
Mimi sijazoea kung'ara hivi mjomba. Ni ile waliniambia, kuna mabesto wangu waliniambia ati najua niko na si nilikwambia napanga kuoa. So nilikuwa nimeenda kuongea naye tuone vile tunaweza fanya. Sasa ndio namkatia. Waliniambia ning'are. Naona sasa nimeng'ara, nimeenda kuongea naye.
Na sasa unajua mjomba, mimi kwanza nafikiri vile uko hivi umetoka kanisani kwa sababu umebeba Biblia.
Hapa ndio nilikuwa nataka kuambia sasa Biblia ni nini?
Sasa huyo msichana anataka tall, dark and handsome guy. Alafu akuwe God fearing. Sasa imebidi niende na Biblia ili anini? Aamini sasa mimi ni God fearing. Kumbe vile niko na mimi niko God fearing.
Uko sawa, uko sawa kabisa.
Alafu akuwe God fearing, ndio kwa maana hata nimeenda na Bible.
Kabisa. Huyo umeshinda.
Nimeng'ara vismart vile aliniambia nikatie huyo demu aingie box.
Sawa kabisa. Alafu kuna vitu lazima nikufundishe.
Hata ndo kwa maana nimekuja.
Lazima nikufundishe vile unaweza pata uteo.
Tips za kupata huyo demu.
Vile umekutana na huyu msichana mjomba, amekusalimia aje, amekwambia aje, kitu ya kwanza.
Ameniambia niaje, ati niaje Buda.
Wa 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 wa. Chomba, hiyo ni makosa ya kwanza. Haitakikani. Hiyo ni makosa namba haitakikani.
Namba 1.
Hatu mzito. Ukikutana na temu umsalimie, alafu akwambie niache buda, niache msito. Huo kwanza, kitu ya kwanza huyo ni ex. Kutana na temu alafu unamsalimia, alafu anakwambia ati haina mbrecha, mbrecha. Huyo temu ujua anavutanga bangi huyo. Anaweza kuwashia moto kwa nyumba.
No, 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 no.
Alafu ukutana pia na temu, alafu anakwambia ati sijui nini rada, juu ati pasenga. Hiyo vitu. Huyo anakumaliza, achana na yeye. Huyo si temu.
Alafu tukienda akaniambia ati tuonane Mangware. Ni Kawangware. Na mimi siko pa Kawangware.
Unaona pale mahali wanachimbanga moram.
No, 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 no.
Pale mahali wanachimbanga moram. Hapo sasa ndio ngware sasa. Unajua ngware sasa wanakwara kwara hizo vitu. Sasa mtakutana huko majambazi watakukonga wewe. Wewe umekwisha. Majambazi watakugongea huko. Ati ngware. Usijaribu, usijaribu mjomba.
Kwa kwari?
Usijaribu.
Na sasa mimi nitafanya aje sasa?
Usijaribu.
Bible.
Huyo umeshinda. Huyo najua ameshaingia box yako. Lakini sasa umesema ati mnataka kufanya harusi. Harusi.
Tunapanga harusi, hata mimi sina pesa, lakini pastor amenipangia komiti ya harusi.
Mjomba, acha nikuambie siri nyingine.
Wananichangia.
Jambo ya kwanza, usiwahi kukubali kufanya harusi wa mtu mwenye hujai test. Ni makosa.
Yesu alituambia hivyo kwa youth meeting.
Hawa wachungaji wanatanganyanga watu. Ati hujai test alafu unafanya harusi. Na ukileta mtu mwenye wewe. Usijaribu. Usijaribu mjomba. Wewe ukitembea na mwenzako umwambiege usifanye harusi bila kuonja.
Hata huyu anajua.
Ni vizuri kuonja, si mbaya. Kuonja si mbaya.
Usiwe. Alafu unajua hizi vitu mjomba unatakana ukulenge. Hata sikuwa nimekuambia. Hizi vitu unatakana unakula. Wakati unakula ukienda kuongelesha temu, anaingianga tu mwenyewe tu laini.
Sasa ule dem vile amekataa, nikikula hii itanisaidia. Hata nisibadilishe manguo.
Unaona ile siku unaenda ya pili ukutana na utemu. Utafune hii. Mjomba utemu hata kusumbua.
Hizi uko nazo zingine nyumbani?
Siziko si unajua zinakuanga. Alafu kitu kingine, hizi mjomba unaacha.
Sasa hii itatosha kweli? Gani sasa?
Kitu ya kwanza lazima utest. Na usitest bure. Usitest bure unaweza kufa.
Hapa mjomba niko na wewe.
Mjomba.
Walikataza.
Bora ujizuie. Wanasemanga ukuwe protective.
Aje, aje sasa aje.
Ukuwe lazima protective. Sasa kuna vitu hivi watu wanajuanga.
Unaweza jua.
Wacha ankaa kuambie kwanza, alafu mimi nitakwambia.
Hivi vitu vinaitwanga
Ndio kwa maana napendanga mjomba. Ndio kwa maana napendanga mjomba.
bahati. Sasa ukimeza vitu wakati unakuwa na yeye, mambo inakuwa sawa sawa mjomba. Huwezi kupata ugonjwa. Hivi vitu unasikiaga ati sijui visonono, sijui vi malaria, sijui ati sijui vikwashako, sijui ati vikonoria, visukari, sijui vichumvi.
Corona. Koro?
Huwezi ukapata hizo vitu. Huwezi pata. Kwa sababu umemeza vitu.
Nani ana meza?
Wewe unameza vitu kama demu hajui.
Mjomba umenisaidia sana.
Sasa utakuwa tu mjomba, hiyo nimekuibia siri.
Sasa napata wapi P2?
Hajakwambia mahali inanunuliwa?
Na kweli anko
Hivyo vitu mjomba
Hajakwambia?
umesahau kuniambia.
vinauzwa kwa supermarket. Ukienda supermarket unauliza P2.
Aha.
Basi wanajua vinasaidia.
Sasa hapo ndio sasa umeisha tena. Ai ai ai.
Wanauza kwa supa.
P2 inazuia ukimwi. Huyu hawezi pata. Sasa huyo msichana hata akikuwa naye hawezi pata.
Hawezi pata.
Sasa hii ingine hii yenye inaitwa hiyo
Bora. Unaona mjomba?
Corona.
sio korondo, sio kisonono hiyo
Corona.
Ehe.
hawezi pata.
Kimeza tu P2 mjomba.
Haya. Haya, sikiza sasa. Sasa ni dawa ya kumeza. Number 1. Sio wanaume wanameza. Wewe ni mwanamke. Hiyo ni dawa inamezwa na wanawake. Na inazuia sio ugonjwa, inazuia.
Wewe sikia.
Sikia. Mjomba, wewe uko na kierere na unapoteza mtoto wako ukiona.
Ah.
Wachana na muziki, anko.
Anko ni msanii.
Usanii yako sasa hapa haitusaidii kwa sababu hata hakusaidii. Wewe sasa ni kama anakuelekeza tu kwa shimo. Na hujui P2 maana yake sio kuzuia ukimwi tafadhali. Number 1. P2 ni dawa inamezwa na msichana ama wasichana ama wanawake.
Mimi chusi.
Number 1, wewe ukiangalia hivi kuna mahali wewe unaweza itwa msichana.
Sikia.
Wewe sio msichana.
Mimi chusi.
Sasa hufai kumeza hiyo.
Sikia. Mimi chusi nimekuwa na rafiki yangu ule anaitwanga nani?
Anaitwa nani?
Telis. Telis akaniambia alileta temu. Huyo temu akamwambia ati yako na ugonjwa. Kwa hivyo yeye aende anunue P2 alete kwanza, watakuwa safe.
Sasa nani angemeza hiyo TP?
Sasa Fidelis alienda akanunua P2 kwa supermarket akaleta.
Akameza. Haya, asante sana, asante kwa advice yako. Anko saa zingine ni sijui anakuanga wazimu saa zingine, lakini tumuelewe tu.
Najua mjomba amenisaidia sana.
Hapana, hakuna mahali amekusaidia.
Ile kitu unasema
Huyu anakuingiza tu kwa shimo. Waachana na hapana.
wewe ukianza kunipoteza mimi sitakubali.
Kazi. Sasa mimi na yeye, mimi ndo ninakusaidia.
Sasa unanua wapi kama hauendi kwa supa?
Sikiza nikuelezee. P2 haipatikani kwa supa. Number 1, nimesema P2 inatumiwa na wanawake au msichana. Sio tipa. Umenielewa sasa?
Ati?
Hiyo inazuia mimba isiingie. Waachana na huyo anakuambia eti ugonjwa.
Wa, sasa tufanye aje mjomba?
Kwani
Tufanye aje?
Unaona vile nimekuambia?
ufuate Kenya nimekuambia, waachana na huyu. Fuata tu Kenya nimekuambia, unasikia?
Wacha
Waachana, anko atakupoteza huyu. Siku moja huyu utashtukia hata unatandikwa kwa watu na huyu anko huyu. Mimi namjua kushinda wewe. Sasa yeye ana ufahamu wa maneno ambayo ama mambo ambayo hayafahamu, lakini anajua yeye anajua, lakini hajui.
sasa wacha tufanye hivi. Wacha tuende na mjomba tupitie supa kwanza alafu tuende kwa nini.
Basi hata
Haya haya haya.
Tukikosa tuende.
tukienda, unaona tukienda supermarket tunaenda kuuliza.
Haya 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 haya.
Tuulize tu P2 inafanya kazi gani?
Haya.
Mjomba, wewe endanga tu sahi na mimi nakupata.
Sasa
Wacha nimalizie kupika kawunga.
haya, lakini nitakusindikiza ndio, lakini kaa ukijua hivi.
Utanisindikiza?
Anko anakupoteza, anakupatia mwelekeo mbaya.
Lazima nifike supa kwanza nihakikishe juu anko hizi nidanganya.
Haya, fika, lakini hakiki mimi ndio ninakuambia ukweli. Wachana na anko.
Ni sawa?
Huyu anko anakupoteza. Huyu. Wachana na yeye. Wewe unapoteza mtoto wako ukiona. Sasa wewe, nimekuambia wachana na hii maneno ya gitaa.
Na wewe sasa nikuulize, kako kwanza chini, kako chini kwanza.
Wachana na hii maneno ya gitaa. Mawazo yako iko kwa gitaa, hata huwezi kufikiria.
Kwani wewe huyu mtu vile anatoshana hivi, yeye hajui maneno? Kwani yeye alizaliwa wapi?
Oh, kumbe ulikuwa unafanya kitu yenye unajua.
Huyu mtu anatakana akuwe mkubwa, lakini P2 inasaidia mtu asipate ugonjwa.
No, no, no.